Kwa imani yake kubwa kwangu. Uteuzi umefanyika tarehe 8 na mimi niliondoka nchini tarehe 6. Manake pamoja na kwamba nilikuwa nje ya nchi, lakini bado Mheshimiwa Rais aliweza kuniamini nikiwa huko huko na akaniteua, na bahati mbaya sikuweza kuwapa pamoja na wenzangu, lakini leo tumekamilisha kiapo na sasa tunakamilisha ile safu ya mawaziri wote. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake, na mimi niahidi kwake kwamba sitamwangusha kama jinsi alivyoniamini, basi na mimi nitaendelea kuheshimu imani yake kwangu, basi na nitatenda kazi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia. Jambo la pili, nitoe pongezi sana kwako Naibu Waziri kwa uteuzi kuja kuungana na timu yetu ya Wizara ya Ardhi. Katibu Mkuu pia nikupe pongezi na nikukaribishe kwenye wizara. Naibu Katibu Mkuu, hongera kwa kubaki kwenye nafasi yako. Manake nyinyi wote sasa mmepata zile appointment nyingine ambazo hazikuwepo awali. Lakini nishukuru timu nzima, management yote ya ardhi ambayo tumekuwa nanyi kwa muda mrefu na leo tunaendelea. Niseme tu kwa awali kabisa, taendelea kutoa ushirikiano kwenu. Ni mwenyeji ndani ya wizara, lakini ni mgeni katika nafasi ambayo nimeipata. Kwa hiyo natarajia ushirikiano mkubwa kutoka kwenu. Lakini kubwa ambalo nataka kuzungumzia hapa ni matarajio ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake kwa wizara. Nadhani nyinyi nyote ni mashahidi. Wizara ya Ardhi ndio imebeba kila kitu. Kama ukiangalia maendeleo ya nchi hii, bila sisi kufanya kazi yetu kama tunavyotarajiwa, bado tutakuwa tunakwamisha shughuli nyingi. Kwa hiyo matarajio ya Rais ni kuona kwamba sisi kama Wizara ya Ardhi tunatekeleza majukumu yetu kwa kadri ambavyo tunatakiwa. Mengi aliyaongea nikiwa sipo, lakini kuna machache amedokeza. Nianze kuelekeza tu kidogo kwa masuala ya uwekezaji ambayo ndo kayapa kipaumbele kama Mheshimiwa Rais. Sasa katika swala la uwekezaji, wote nyinyi ni mashahidi. Sisi ni Wizara ya Ardhi ndio, lakini mamlaka za upangaji iko chini ya TAMISEMI kwa maana halmashauri. Lakini wanaosimamia uwekezaji wote pia ni kituo chetu cha TIC ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na vitu kama hivyo, ambayo ni wizara mpya ambayo imeunganisha mambo mengi, ama ya uwekezaji ama mambo ya viwanda na kila kitu kimewekwa kule. Sasa tunachohitaji kama Wizara ya Ardhi ni kufanya ile harmonization, tuweze kujua TIC wana maeneo mangapi ya ukubwa gani na yanalenga kuweka uwekezaji wa aina gani. Halmashauri zetu zimetenga maeneo kiasi gani na katika ukubwa upi ambao upo na yana status gani, kwa sababu unaweza ukatenga eneo ukasema hili ni la uwekezaji, lakini bado lina umiliki mwingine. Tuone ile process nzima ya kuhakikisha kwamba lina ownership lile eneo, kama ni serikali ya kijiji, kama ni halmashauri wenyewe, kama ni mtu binafsi lakini alisha surrender kule kwamba amelitoa kwa uwekezaji, lazima hizo taarifa tuwe nazo. Lakini pia sisi ndani ya wizara kuna maeneo ambayo tulikuwa tumetenga kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo kubwa ambalo linaweza kutufikisha mahala pazuri ni kutambua maeneo yote yaliyopo kwa ajili ya uwekezaji na status yake. Kwa maana kwamba hata anapotokea mwekezaji ambaye amekuja nchini, tunaweza kumpeleka mahala fulani na tunajua hapatakuwa na shida. Kwa kubwa ambalo tutahitaji pia ni maelekezo ambayo tutafanya pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuweza kuelekeza ile swala la uhawilishaji. Maanake hilo mara nyingi huwa linachelewesha. Tuwaombe wale wenzetu process zile za uhawilishaji ziweze kufanyika, kuwe na ownership yale maeneo. Tukiufanya utaratibu huo na maeneo yakawa tayari, kwa hiyo mwekezaji akija kwetu itakuwa ni rahisi sana. Naomba sana hilo tulitilie mkazo ili tuwe kabisa na land bank ya kutosha special kwa ajili ya uwekezaji. Tutaweza kwenda mbali zaidi kuweza kujua labda mambo ya viwanda, labda kilimo na nini. Tunajua kabisa akitaka kilimo tuna maeneo mahala fulani. Kwa hiyo hilo, Katibu Mkuu, ningeomba sana hilo lifanyiwe kazi vizuri na liweze kuratibiwa vizuri.
Lakini la pili amezungumzia swala la digitalization kwa nchi nzima, kwa maana ya kuwa na ule mfumo unganishi kuweza kutambua. Nisilizungumze sana kwa sababu naibu waziri amelizungumza vizuri. Nasisitiza tu kwamba ni swala la msingi ambalo tunatakiwa pia kulifanyia kazi, na iwe pia ndio vision yetu katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais, tuhakikishe nchi nzima imeunganishwa katika swala zima la utunzaji kumbukumbu vizuri za umiliki wa ardhi kwa maeneo yetu. Jambo la tatu ni usimamizi mzuri wa fedha ambazo tumepewa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zile bilioni 50 ambazo ametupa, na tayari taarifa nilizonazo kwamba zimeshafika katika halmashauri 55. Tunahitaji kufanya usimamizi mkubwa sana. Pesa zile tumewapelekea mamlaka za upangaji kama TAMISEMI kwa maana ya halmashauri zetu nchini. Lakini tukumbuke zile pesa zimepitia Wizara ya Ardhi na zinatakiwa kurudi ili wengine tena waweze kutumia. Kwa muda ambao mikataba imesainiwa, ninaomba sana yasijitokeze yale ya nyuma ambayo tuliyakuta kipindi kile, yalitukuta. Watu wamepewa pesa alafu hawalipi, tunaanza tena kuhangaika. Nina imani commitment za kipindi hiki ambacho wamepewa, nadhani watakwenda kufanya vizuri zaidi. Jambo lingine nikiunganisha hapo ni ule mpango wa matumizi ya ardhi katika ardhi zetu za vijiji. Migogoro mingi kwenye yale maeneo inatokana na kutokuwa na mpango wa matumizi ya ardhi. Tunayo ile tume yetu ya matumizi bora ya ardhi, lakini bado mamlaka za upangaji ni halmashauri. Tuone ile namna ya kufanya integration na wenzetu wa TAMISEMI ili tuweze kuona ile tume yetu inawezesha kwa kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba walau tunaongeza idadi ya vijiji vilivyowekewa mpango wa matumizi bora ya ardhi ili kusiwe na migogoro mingi ambayo imekuwa kikwazo sana. Lakini migogoro yote ikitokea, nyinyi ni mashahidi. Anayenyoshewa kidole ni Wizara ya Ardhi. Lakini Wizara ya Ardhi tunajua kabisa kazi zetu ni zipi. Sasa kwa sababu tayari kila kitu kinaangaliwa kwetu, hatuwezi kukaa pembeni, serikali ni moja. Tunachohitaji tu ni kutupia jicho la karibu zaidi, lakini na kuweza kuona ni jinsi gani tutaona namna ya kuongea na Mheshimiwa Rais kama alivyotoa nguvu kwenye mipango miji katika bilioni 50, basi tuone na namna ya kuwezesha mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyetu ili kupunguza migogoro ambayo inakuwepo. Jambo lingine ambalo nalo ni donda sugu ni swala zima la urasimishaji. Tuna migogoro mingi ya urasimishaji, kuna waliolipa pesa hawajapata hati zao au upimaji haujakamilika. Niombe sana Katibu Mkuu katika hili, lazima tuone status ya urasimishaji katika maeneo yetu ikoje mpaka sasa, na ni makampuni yepi ambayo kwa kweli yameshindwa kufanya kazi zake. Basi tuwatake makamishina wetu wa mikoa wakishirikiana na mamlaka za upangaji kuweza kuspeed up maeneo yale ambayo yana changamoto. Lakini pia hawa ambao pia hawakufanya vizuri kazi zao, basi tuone namna bora ya kuwafikisha kwenye vyombo ili waweze kuona, waweze kupata haki yao kwa kazi walivyofanya. Wenzetu wa NMB walikuwa tayari katika hili, lakini kwa mwendo wanaosuasua ni vizuri pia tukafungua wigo kwa mabenki mengine. CRDB walishaonyesha nia, lakini tuangalie na mabenki mengine kwa sababu wameshindwa kufikia yale malengo ambayo walikuwa wamekusudia kuyafanya. Sasa tukiendelea kubaki na NMB na tusi engage mabenki mengine, zoezi hili litakwama, na tukumbuke lilikuwa la miaka 10, 2013 mwisho 2023, manake bado mwaka mmoja. Na mimi katika uongozi wetu nadhani na naibu waziri pamoja na timu nzima ya management, tungeomba sana sana tunapofikia 23 kusiwepo tena na hadithi za urasimishaji. I mean za urasimishaji katika yale maeneo. Tufocus kwenye kupanga miji kama ambavyo sheria zinasema. Tukiendelea na hili itakuwa shida, lakini hili tunaweza kulikomesha tu pale ambapo wasimamizi wa upangaji miji kule kwa maana ya halmashauri zetu watakuwa front line kuzuia ujenzi holela. Wakiweza kuzuia ili swala la urasimishaji litakoma. Kwa hiyo kikubwa ninachosema, Tuendelee tu kufuatilia, tupate mabenki yatakayokuwa tayari na elimu, tuendelee kuambia makamishna wetu wasaidizi katika mikoa waendelee kuelimisha wananchi ili itakapofikia hali halisi ya kuengage wale mabenki katika kutoa ile mikopo, basi zoezi hili liweze kufanyika vizuri. Ndugu zangu, upande wa migogoro ya ardhi, niombe sana wenzetu wa mabaraza ya ardhi ya wilaya ambayo yanatakiwa kuwa katika wilaya zote, naomba sana ufanye ufuatiliaji katika wilaya zote zilizo tayari ili tuweze kuona tunafungua. Jambo la kwanza, tufungue yale mabaraza. Jambo la pili, kwa wale wenye viti wachache tulionao, tuwapangie namna ya kuhudumia. Wakati huo huo tunaomba kupata watumishi wengine, kwa sababu kesi kule nazo zinakuwa nyingi kiasi kwamba mgogoro mwingine bado yuko kwenye baraza, lakini anarudi kwa waziri akitaka apate msaada zaidi. Kwa hiyo hilo nalo ukiliangalia litatusaidia sana. Lakini pia makamishna wasaidizi wa mikoa wahakikishe wanasimamia lile swala la registration ya migogoro. Unaingia mgogoro, wanaurejista na namna ulivyotatuliwa mpaka kukamilika, waweke zile kumbukumbu kuepuka ile swala la kujirudia rudia. Maana akija DC mgeni, mkurugenzi mgeni, swala linaanza upya. Kwa hiyo hiyo nayo nadhani ni la msingi, tuwaombe sana katika kazi zao, pamoja na maelekezo mengine ambayo alishayatoa yakaenda kwa maandishi, tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kufanya vizuri. Lakini kuna swala la utoaji taarifa. Niombe sana Katibu Mkuu, simamia swala zima la kuwa na mfumo maalum wa kuweza kupokea taarifa na vipindi maalum. Wakati wowote tukihitaji taarifa za nchi nzima, basi tena isiwe sasa kuanza kupiga kelele, mpigie kamishna huyo, mpigie, wawekeeni muda, kama ni mwezi, kama ni quarterly, waweze kuleta, lakini wawe na format maalum ya kuweza kutoa taarifa zao. Inapokuja hapa ikiwa kwenye mfumo wa matrix, mimi nitafurahi zaidi kwa sababu inasomeka zaidi kuliko ambavyo ikija katika utaratibu mwingine zaidi. Kwa hiyo hiyo nayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunakwenda na wakati. Swala jingine, pamoja na malalamiko ya kwamba hati hazitoki, lakini naomba itoke katika vyombo vya habari. Tunazo hati zaidi ya 24,000 kama sikosei, hazijachukuliwa na wenyewe. Tuombe zile sasa waendelee kuzitangaza wachukue, lakini na ile kasi ya utoaji hati uendelee kufanyika. Na katika hili ninaelekeza wasisubiri wale wasajili katika mikoa, wasisubiri mwananchi afate hati kwenye ofisi. Utaratibu wa kuwafata kwenye halmashauri nadhani utakuwa ni mzuri zaidi na unaleta motisha na morali kwa wale ambao wanakuwa hawajapata. Kwa hiyo lazima wanapokuwa wamemaliza kusajili zile hati wapange ratiba pia ya kwenda. Wasisubiri waziri, naibu waziri, sijui nani kwenda kutoa, wawatumie pia viongozi walioko mikoani. Anaweza kumtumia mkuu wa mkoa, anaweza kumtumia DC, anaweza kutumia kamishna mwenyewe wa kanda kule wa mkoa akaenda akatoa. Wasikae nazo ili tuweze kuona. Na hili tulikuwa tunateta juzi na baadhi ya viongozi, kasema tutaangalia utaratibu mzuri zaidi kisheria, watatusaidia. Bahati nzuri naibu waziri ni mwanasheria. Kama swala zima la utunzaji wa hati ni la kwako wewe mwananchi, na mimi natunza tu kumbukumbu kama msajili kwa maana ya wizara ambayo ni custodian, lakini mwananchi hachukui, basi uwepo ule utaratibu. Tunasema kwamba labda tunaweka utaratibu fulani, sasa wizara nayo inaweza ikatunza hati ya mtu, lakini kwa mpango ambao utakuwepo, hata kama utakuwa ni wa kisheria, watalipia fia, watafanyaje? Maana sasa tunajaza hati, hawachukui, lakini hakuna utaratibu ambao unatutaka tuweze kukaa na hati za watu kwa muda mrefu. Nadhani hili nalo litatusaidia sana katika kuona haya majukumu yetu. Kwa sababu tutakuwa na kikao kesho na tutaendelea, kila mmoja katika eneo lake ajue kwamba tunakwenda kuyasimamia. Nimeacha mengine, tutaendelea katika kuongea. Tuna masuala ya mipaka, tuna masuala ya mambo ya uthamini katika utoaji wa ardhi, na tutaelekea zaidi katika kutoa ardhi zaidi kuliko kuwa na upimaji shirikishi. Tuone namna bora ya kuweza kutoa ardhi ambayo itaweza kufanyika kwa mpango utakao tumeufanya. Ndugu zangu, niseme tu hayo yalikuwa ni machache ambayo nilitaka kwa leo tuanze nayo, ili nyinyi kwa sababu mnakwenda kuwahi kikao cha kamati, Na mimi nisingependa kuwaweka hapa mkachelewa, maana ratiba zimeingiliana. Kwa hiyo mnaweza kuendelea na ratiba, mengine kesho tutaendelea nayo na kadri siku zinavyokwenda. Lakini niseme namshukuru sana Mungu, nimerudishwa nyumbani. Mlikuwa mnanifahamu kama naibu waziri. Bahati nzuri nakuwa na watani wangu tu. Yule alikuwa ni mwanangu na leo nimeletewa mtoto mwingine. Kwa hiyo yani niko vizuri sana. Kwa hiyo ninachosema, tufanye kazi as a team. Tubadili mwelekeo wa utendaji kazi. Tunahitaji kukimbia kwa sababu macho yote yako hapa. Nimeliacha jambo moja makusudi, lakini kwa sababu najua jana rais alilisisitiza kwa hali ya juu sana. Tunapokwenda kwenye swala zima la kuweka zile postal code, sisi pia ni wadau wakubwa sana. Likifeli lile zoezi, manake sisi tumesababisha, kwa sababu wale wanategemea na sisi tunapokuwa tumemaliza masuala ya utambuzi wa maeneo, tumeshayapima, tumeshayawekea taratibu na kuweza kuweka utambuzi nani ni nani na yuko wapi. Kwa hiyo hilo nalo ni la kwetu ambayo tunatakiwa tulifanye. Na kama tungekuwa tumemaliza habari ya anwani za makazi, zoezi la sensa linalokuja lilikuwa ni rahisi zaidi. Lakini kwa sababu hatujamaliza, basi zoezi lile la sensa ambalo nalo tunaendelea kulisemea nalo litakuwa katika utaratibu ule ule. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa hayo, niwaruhusu wanaokwenda kwenye kikao cha kamati, lakini nikiwaahidi ushirikiano wangu wa dhati kama ambavyo nimekuwa nikiutoa nikiwa naibu waziri, na milango yangu iko wazi. Na niwaambie sitasubiri taarifa zenu kwa maana ya mkurugenzi au katibu mkuu au nani. Mimi naweza nikaomba taarifa yoyote wakati wowote kwa yeyote anayehusika, kwa sababu lengo letu ni kuona ni jinsi gani tunakwenda. Tunao wenzetu wa National Housing, tunajua kazi kubwa wanayoifanya, lakini tunapohitaji taarifa, ule mlolongo sijui pita huku fanya hivi, hapana. Mimi nikitaka taarifa ambazo najua nataka kuzifanyia kazi kwa haraka, kama sijaletewa mezani, manake nitaitaka kutoka kwenye source. Sasa nikiipata kutoka kwenye source, wewe ambaye ulitakiwa uwe umeshaipata, basi utaniambia kwa nini ulikuwa hujakamilisha taratibu zako za kuweka. Ndio maana ya kuwa na muda maalum wa kupokea taarifa na namna ya kuzifanyia kazi. Na ikifika mezani kwako isilazwe. Bahati nzuri kwenye mfumo wa utendaji, ikiingia taarifa kwako ukifanyia kazi inajulikana imeingia saa ngapi, ikitoka ikaenda kwa mwingine inajulikana. Sasa tukiona kuna kazi imechelewa mahali, tuta trace ni nani aliichelewesha. Kwa hiyo haya lazima tuyaone ni jinsi gani ambavyo tunaweza.